Wala msimpeni Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Nataka kuuliza jirani yako, je, unatimiza? Bwana Yesu apewe sifa. Je, unatimiza? Neno la Mungu linatuambia kwamba alipokutoa mahali alipokutoa, usikubali kuvaa vazi la adui. Kuna nafsi ngapi? Mbili zinazopigana. Kuna nafsi ya Mungu na kuna nafsi ya Shetani, na kila nafsi inatamani kumiliki ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, unaporudi nyumba na kuketi pale nyumba, badala ya kukomboa watu wake, umekubali nafsi gani? Shetani akakuvaa. Umekuwa mahali pale, mwingine anatamani kukombolewa, lakini bado umeketi wapi? Pale nyuma. Je, umempa nani nafasi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwibaji, unaiba kile Mungu alichokupa, ndipo unaketi wapi? Pale nyuma. Maana kuna mzabibu uliopandwa ndani yako. Mbona ule mzabibu unauregesha nyuma? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona inatazama vile mtu alivyovaa, sio kwamba naangalia uhusiano wangu na Mungu alivyonitoa kwenye magugu mpaka angani. Bwana Yesu apewe sifa. Je, badala nitende kazi ya mikono yangu, inatumia ule mzabibu wa Mungu kutesa mioyo ya watu wengine. Kuna watu ambao wanahitaji kukombolewa, lakini wanakosa kukombolewa. Kuna watu ambao wanatamani. Nataka nitoe mfano. Niko na mama yangu huyu hapa Grace. Nimekuja kwake nimemwambia, Bwana, natamani unisaidie kwa maombi, nijie huduma iliyo ndani yangu. Lakini unamwambia kwamba ukitamani kujua huduma basi nipe kitu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Umemwibia Mungu ama hujamwibia? Umemwibia. Tazama mahali umetoka. Nimetoka kuanzia wapi? Pointi ya tano. Je, unatenda kulingana na ulivyokabidhiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Je, unatenda kulingana na vile ulivyokabidhiwa ama bado? Je, anahitaji kushika usukani? Imekusaidia? Kumbuka utazeeka. Tulianza tukiwa watoto tukitambaa, ukatoka ukafika kijana, ukatoka kijana ukaenda uzeeni. Unakaribia kwenda wapi? Kutembea na mgongo, unazeeka. Je, ule mzabibu ulio ndani yako Kuna mtu uliomsaidia anaweza chukua usukani kuendelezesha, ama ulimwibia Mungu na ukaacha nyuma kile ambacho ulichopewa. Kesho yake labda umezeeka, umeenda kanisa la baadaye ama la kesho linakosa muombaji, linakosa mhubiri, linakosa mwimbaji na linakosa muombaji na mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uliamua kutumia ile fursa ya kuchukua kuliko kwenda kutafuta kazi ujiajiri. Unatumia unamwibia Mungu kwa kutumia ile huduma vibaya.